Friends, karibu katika chaneli yako pendwa ya Singo Tech, na leo naenda kukuonyesha solution mbili ambazo unaweza ukaweka virtual machine zako kwa ajili ya mazoezi unayofanya darasani, ama kama wewe tayari upo katika kufanya kazi, basi unaweza ukaitumia kwa ajili ya kufanya emulation za network, network security na mambo mengine ambayo yanaendana na IT. Okay, sasa tukielekea huko, kitu cha kwanza unatakiwa udownload image ya either Pnetlab, hii ndio solution ya kwanza, ama Eve-ng, na kwa kifupi kabisa Eve-ng, kama utapata muda wa kuipitia kama ambavyo amesema, hii ina allow enterprise e-learning providers au centers, lakini pia individuals and group collaborators to create virtual proof of concepts, solutions and training environments. Kwa hiyo kama utapata time basi unaweza ukaipitia either Eve-ng au Pnetlab. Sasa kwa upande wangu nitakuonyesha jinsi gani ambavyo tunaweza tukainstall Pnetlab na tukaweka virtual machine zetu kwa ajili ya emulations mbalimbali katika network, network security na vitu kama hivyo. Sasa kitu cha kwanza unatakiwa uinstall virtual machine, I mean uinstall VMware Workstation au uinstall VirtualBox katika kompyuta yako. Kwa upande wangu mimi tayari nimeinstall, sijui tuanze tena upya hapo. Mimi nimeinstall VMware Workstation. Wewe unaweza ukachagua either VirtualBox au VMware kama ambavyo mimi natumia. Kwa hiyo utaangalia urahisi wako uko wapi. Okay, baada ya kuwa umesha download, baada ya kuwa umeidownload hii Pnetlab image, utaenda katika sehemu yako ambayo umeidownload kwanza, ili uhakikishe kama kweli umeidownload. Yes, hii hapa tayari nimeidownload, imekamilika kama ambavyo unaona. Sasa kitu kinachofuata nitaenda katika VMware Workstation, alafu tutachagua hapa, kuna option hapa, kuna create a new virtual machine, kuna open a virtual machine, lakini kuna connect to a remote server. Kwa hiyo sisi tutaenda hapa kwenye open a virtual machine, tutaenda kuchukua ile faili yetu ambayo tumeidownload ama ile image yetu ambayo tumeidownload ya Pnetlab ambayo ni hii hapa. Okay, hapa sasa utaandika jina ambalo wewe unalipenda katika hiyo lab yako uiteje. Kwa mfano hii tunaweza tukaita labda lab 1, lab 1, alafu utachagua sehemu ambayo unataka hiyo mashine yako uwe una save huko. Okay, lakini kwa upande wangu nimechagua kwenye local disk C kama ambavyo unaona hii directory hapa. Okay, baadaye utasema import. Okay. Yes, sasa baada ya kuwa tayari tusha import ile mashine yetu, kinachofuata ni kwamba utaenda kwenye settings. Settings kama ambavyo unaona, utaenda kwenye edit virtual machine setting. Hapa uta set jinsi ambavyo unataka. Kwa mfano kwa upande wa memory unaona hapa imekaa kwenye GB 8. Kwa hiyo inategemea na kompyuta yako ama hiyo mashine yako ambayo unatumia hapo ina uwezo gani katika upande wa RAM. Kwa kulingana na uwezo wake ndivyo utakavyochagua. Tunaweza tukachagua 4 au ukachagua hiyo hiyo 8 ama 2, lakini RAM ikiwa kubwa it means kwamba na performance itakuwa kubwa zaidi. Kwa upande wa processor umeona hapo zimechagua by default zimekaa 4, lakini hapa inatakiwa tu enable hizi. Baadaye utakuja kuona kwa nini tuna enable, maana sometime huwa kuna errors zinatokea, lakini uki enable hizi zile errors unazikwepa kidogo.
Kwa upande wa network adapter, adapter 1 kwa maana itachukua NAT, ita share ile host IP address, kwa maana itachukua DHCP tu kutoka kwenye host. Lakini ukitumia bridge kwa maana itabidi uconnect physical cable. Okay, sasa tutachukua hii NAT, alafu kwa upande wa adapter 2 unaweza ukasema ukachagua LAN ukatengeneza, ama unaweza ukaenda kwenye custom alafu ukachagua tuseme VNet 8 ama NAT. Okay, alafu tutasema okay hapo. Kama kuna challenge yote tutapata katika installation, itabidi turudi tena katika settings then tufanye kubadilisha hizo settings. Okay, sasa hapo tutaenda tutawasha mashine yetu, tutaiwasha mashine yetu kama ambavyo unaona ina boot. Inaonekana kabisa kwamba hizi zimetengenezwa kwa kutumia Linux kama ambavyo umeona hapo. Okay, kama ambavyo tunaona tayari imeboot, mashine yetu iko tayari hapo. Kama ambavyo unaona kuna PNetLab login ambao by default tunasema login username inakuwa ni admin. Okay, inakuwa ni root, sorry, unaona default root inakuwa ni root na password ni pnet. Kwa password unasema pnet. Okay, hapo kama hutaki kuset password yoyote una press enter, press enter, fail to change the password. Kama utatumia password ile ile ambayo ni username itakuwa ni root and the password itakuwa ni pnet. Okay, hii hatuna haja nayo. Itatumia DHCP or static, tuseme tu itumie DHCP kwa sababu kule tumeweka NAT. Hapa type the host name or IP address of NTP for initial clock sync. Sisi hatuna hiyo NTP server. Direct connection, yes. Okay. Hapo mashine imereboot baada ya kuwa tumefanya initial configurations. Yes, kama ambavyo unaona mashine yetu iko tayari. Tutaenda kwenye web browser, tutaandika hiyo IP hapo juu kwa kuanza na HTTP, alafu IP yenyewe ni 192.168.1.135. Lakini kabla tujaenda huko, hebu tujaribu kuingia hapa tuone kama tunaweza kupata internet kupitia hiyo IP ambayo tumeset kwa kusema ping a.h. Okay, tunapata internet. Okay, usijali kuhusu hili kwa sababu kwenye kuziweka hizi network adapter mara nyingi huwa zinasumbua, lakini kama utakuwa unapata challenge yoyote wakati unatengeneza VMware, basi unaweza ukaweka comment hapo, alafu tutajua jinsi gani ya kuelekezana kuweka sawa hizi network adapter ili uweze kupata internet kwenye lab yako. Okay, kwa maana hapa usipopata internet baadaye kule katika moja ya matumizi ya zile lab, endapo utahitaji ku access internet itashindikanika, kwa sababu hapa ndio kwenye entry point yenyewe ya kupata internet kutoka kule kwenye labs. Okay, baada ya hapo tutaenda kwenye web browser, tutaandika ile IP 192.168.1.135. Okay, hapa tutapata option mbili. Option ya kwanza ni online mode, option ya pili ni offline mode. Sasa inategemea lab zako unataka ziwe katika mode ipi, ila sisi tutaenda katika offline mode kwa sababu sio mara zote mtu anaweza kuwa katika mazingira ambayo yana internet. Kwa ni vizuri kutengeneza lab zako katika offline mode, lakini endapo utataka uziweke kwenye online pia haina shida. Unaweza tu ukafuata procedures namna gani ya kuziweka kwenye online. Kwa username itakuwa ni admin na password itakuwa ni pnet, kama ambavyo tunaona hapa ametuambia admin, password inakuwa pnet, alafu tutaweka 2c. Okay. Wow, mpaka hapa nadhani unaona lab yetu tayari tumeifungua. Kwa hapo unaweza sasa ukaanza kutengeneza zile labs ambazo unazohitaji wewe. Kwa mfano una create new lab hapa. Kwa katika session inayokuja nitakuonyesha jinsi gani ya kutengeneza labs, pia jinsi gani ya kuconfigure hizi labs. Kwa mfano labda hii tuite lab 1 kwa haraka haraka. Kuna vitu vingi vya kufanya. Description unaweza ukaweka kwamba labda hii ndiyo lab yangu ya kwanza. Mimi napenda kutumia Kiswahili, kwa hiyo utatafuta lugha ambayo unaona itakufaa zaidi hapo. Okay. Kwa tayari lab yetu ndo imefunguka hapo kama ambavyo tunaona. Sasa humu ndani tutaelekezana kitu gani cha kufanya. Umeona, unaweza kufanya vitu vingi tu ndani, lakini kwa leo nilikuwa nataka nikuonyeshe jinsi gani ya kuandaa PNETLab. Okay. Nashukuru kwa muda wako. Naomba tuonane katika session inayofuata.